بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na risala yetu min al-ahkam al-fiqhiyya fi at-taharati والصلاة والجنائز لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Jana tulishia katika masala yanayofungamana na kupangusa juu ya hofu mbili. Tukaelezea swali la kwanza, la pili mpaka swali la saba, nadhani swali la sita. Leo inshallah tunaanza swali la saba. As-sual sabi, aulizwa Ibn Uthaymeen rahimahullah, rajulun masaha baada intihai muddat almash thumma salla fama hukmu salati. Mtu amepangusa baada ya kumaliza ule muda wake, yani muda mathalan, ikiwa mathalan ni msafiri tulisema ni siku tatu na michana mitatu, na ikiwa ni mtu mkaaji ni ule usiku wake na mchana wake. Sasa muda ushaisha akapangusa, je, hukumu yake ni vipi, swala yake? Aljawab, jawab, idha masha ba'da intihai muddat almash, pindi atakapokuwa ni mwenye kupangusa baada ya kuisha muda wa kupangusa, sawaun kana muqiman au musafira, sawa awe ni mkaaji kama hivi sisi ni wakaaji, au musafiran au mtu ni msafiri, fa inna ma sallahu bihadhihi tahara yakunu batila, itakuwa yale ambayo aliyosali kwa tahara ile itakuwa ni batil, lianna udhuahu batil, kwa sababu udhu wake itakuwa ni batil, haithu, kwa namna kuzingatia, inna muddat almasi intahat, kwa sababu muda wa kupangusa itakuwa ushaisha. Fayajibu alayhi, itakuwa ni wajibu juu yake, an yatawaddaa, atawadha, min jadidin, yani kutawadha kwa upya, wudhuan kamilan, wudhu wa kikamili, yaghsilu rijlaihi, aoshe miguu yake, wa an yu'ida as-salawat allati sallaha bihadha alwudhu'i alladhi masha bihi baada intihai almudda, na arudie zile swala ambazo aliziswali kwa udhu huu baada ya kuisha katika ule muda wake. Naeleka. Sasa ni vile vile yajulikana wazi kuwa muda ukiisha inabidi azivue, atawadhe tena azivae. Sasa huyu muda uliisha akawa bado yuko nazo tu. Sasa Ibn Uthaymeen anasema kuwa huyu itabidi sala zake itakuwa zikubaliwi. As-sual thamin, sala 8, asema idha naza al-insan ash-shurab wa huwa ala udhu'in thumma aadaha qabla an yantaqida udhu'uhu fahal yajuzu al-mashu alayha, pindi mtu atakapovua zile soksi zake hali ya kuwa na udhu kisha akazirudia kuzivaa kabla hajatanguka na udhu, je, itasihi kupangusa katika zile zake? Aljawab, jawab asema idha nuzia ashurab thumma aadaha wa huwa ala udhuihi, pindi atakapovua zile soksi zake kisha akazirudia kuzivaa hali ya kuwa yuko katika udhu, fa in kana hadha huwa alwudhu, ikiwa hii asema fa in kana hadha huwa alwudhu alawwal, ikiwa hii ni udhu wa kwanza, ay innahu lam yantaqid wudhuuhu, itakuwa udhu wake, bimaana udhu wake haujatanguka baada lubsihi, baada ya kuvaa, fala haraja alayhi an yu'idaha wa yamsa alaiha, asema hapana ubaya, hapana ubaya arudie na apanguse juu yake, idha tawaddaa, pindi atakapotawadha.
Ama in kana, ama itakapokuwa hadha alwudhu, udhu kama huu, udhuan kad masa fihi ala shurabi, amekuwa amepangusa juu ya zile soksi zake, fa innahu la yajuzu lahu, itakuwa haifai kwake idha khala'aha an yalbisa wa yamsa alaiha, yani pindi atakapoivua na akawa ni mwenye kuivaa na akapangusa. Li'annahu la budda an yakuna, asema kwa sababu hapana budi inatakana iwe lubsuha ala taharatin bilma, yani kuivaa kwake ni kuivaa akiwa na tahara kwa maji. Wa hadhihi taharatu bilmas, na hii ni tahara kwa kupangusa. Hadha ma yu'lam min kalami ahli alilm, hadha hili ni lile ambalo halijulikani katika maneno ya ahli alilm. Walakin nasema lakini in kana ahad min ahli alilm, ikiwa kuna yoyote katika wanachuoni, qala bi annahu, aliyesema kuwa idha aadaha ala tahara, pindi atakaporudia juu ya tahara, walau ala taharati almas, hata kama ni katika tahara ya kupangusa, falahu an yamsaha maadamat almudda baqiya, basi yeye itakuwa ni mwenye kupangusa maadamu muda umebakia. Fa inna hadha qaul, asema kauli hii, asema fa inna hadha qaul qawi, asema hii kauli ni yenye nguvu. Walakinani, lakini mimi lam a'lam anna ahadan qala bihi, sijajua yote amesema maneno hayo. Na hiyo ni shawazi kuwa mahma alivyokuwa na ilmu, lakini kuna vitu fulani vinaweza vikamfichika mtu. Sasa si aibu mwenye ilmu kusema maneno kama haya. Ndio tupata maulama wengi sana watazungumza kama kuna Ibn Hajar na wengineo, utaona aweza kazungumza alafu akasema hadha ala hasabi ilmi, hii ni kulingana na elimu yangu na masala haya. Unishawazi kuwa tawadhu katika wanachuoni. Sasa sema falladhi yamnauni min alqawli bi, asema lile jambo ambalo linanizuilia mimi katika kuzungumza katika kauli hii bihi, huwa annani lam attali ala ahadin qala bi, asema mimi sijasoma kwa yoyote alisema maneno haya. Haimaanishi kuwa soma, ashasoma vitabu vingi, lakini masala haya mimi sijayaona. Na hii yawezekana kwa mwanachuoni baadhi ya vitu fulani vikamfichika. Okay, sio nasi mtu ana elimu kama mambo yote yajua, kuna mambo mengine yaweza kaa siyajua. Ukoje ukayajua wewe wa chini kabisa, yeye akawa haja yajua. Tukitoa mfano, angalia Umar radhiallahu ta'ala anhu, ile hukumu ya kuomba idhni mara tatu katika nyumba ya mtu yoyote, jambo hili lilikuwako limefichika kwake mpaka akaja akalijua katika utawala wake. Kuja ile sahaba akagota mara kwanza, mara pili, mara tatu, huyo akaenda zake. Na Umar yamsikia, baadaye akaja akamuita, vipi kama ndo mtume alivyotufundisha? Umar radhiallahu anhu akaijua wakati wake. Sasa haya ni masala ambayo ilmu kama tulivyoona juzi katika kitabu la ilmu cha Ibn Abi Khaythama, kwa ilmu ni bahari nyingi kubwa sana. Ndio ile katika ile kisa cha Musa alayhi salatu wasalam na Al-Khadr. Al-Khadr kuna ikhtilafu baina wanachuoni. Kuna wengine wanasema Al-Khadr alikuwa ni mtu mwema, wako baadhi ya ahli ilmu, na wengine wanasema Al-Khadr alikuwa ni mtume. Kama Ibn Baz rahimahullah ta'ala amekwenda, kama sikosea, amesema ni mtume, lakini Ibn Uthaymeen anasema ni mtu mwema. Sawa. Sa alhasil kulishuka ndege akanywa maji katika bahari, alafu Al-Khadr akamwambia Musa alayhi salatu wassalam, waona yule, basi ndio mfano wetu elimu. Yani akatoa mfano hii bahari ndio elimu. Sasa ona ile alikunywa yale maji ndio elimu zetu zile. Basi sasa elimu ni kubwa sana. Naam. Ndio hapa akasema fa in kana qala bihi ahad min ahli alilmi fa huwa sawab. Asema ikiwa kuna yoyote katika wanachuoni amesema maneno haya basi ndio sawa. Fa huwa sawabu indi, yani ndio sawa kwangu mimi. Lianna taharat almas, Taharatun kamila, kwa sababu tahara ya kupangusa ni tahara ya ukamilifu. Yambaghi an yuqal, inatakaniwa iseme innahu idha kana yamsahu ala ma labisahu ala taharatin, asema inatakaniwa atakapopangusa juu ya kile ambacho alichokivaa juu ya tahara. In ghasala, atakuwa mwenye kuosha, faliyamsah ala ma labisahu ala taharatin masah. Lakinnani ma raaitu ahadan qala bihadha, lakini mimi sijaona yoyote aliyosema maneno haya. Sasa mtu ni lazima azunguka mambo kama haya, atakana mtu ajifundishe. Saa nyingine kuuliza maswala sijui bana, sijapitia. Labda unauliza masala fulani, unajua kuna masala nyingine yako wazi, vipi maulidi, tima ziko wazi zile, lakini kuna mambo ambayo ya ndani zaidi, hayo ni lazima mpaka mtu afanye bahthi. Na alhamdulillah sasa hii mtu asipofanya bahthi pia yuweza akaingia katika vitabu vya fatawa maulama, inawezekana anaweza kauliza swali kama lile ukawa umelipitia. Sasa ukiwa hujapitia kitu sema bana, mimi sijapitia hili jambo, lakini pateni muda nipitie, ni bora kuliko kufutu pasi na ilmu. Sasa itakuwa matatizo sasa haya. As-sual atas, swali la 9, yaqul, auliza yule muulizaji asema, idhan la naqulu, hatusemi in khala al-khuffaini min mubtilat al-mash, hatusemi kuwa mtu akivua zile hofu ni katika mubtilat al-mash, ni katika vitu ambavyo wenye kubatilika ile masah, ambao ndio kauli yazungumzwa sana. Mtu akivaa zile hofu basi akizivua basi ni katika mubtilat al-mash, itakuwa kwa ameibatilisha ile kupangusa kwake. Ibn Uthaymeen auliza swali asema, aljawabu idha khala al-khuf la tabtul taharatu, asema pindi mtu atakapovua zile hofu zake tahara yake haibatiliki, tahara haibatiliki, lakin yabtul mashuhu duna tahara, itabatilika ile kupangusa pasi na tahara. Hii kana vitu viwili tofauti, kupangusa ndio itabatilika, lakini tahara haijabatilika. Fa in arja'aha marratan ukhra wa intaqadha wudu'u, atakapoirudisha mara ya pili na udhu wake ukatanguka, fala budda an yakhla al-khuf, ni lazima azivue zile hofu, wa yaghsil rijlaihi, aoshe miguu yake, yani maana awe na tahara. Wal muhim, jambo la muhimu, an na'lama, tujue, annahu la budda an yalbasa al-khuf ala taharatin, jambo la muhimu tujue kuwa ni lazima mtu avae hofu akiwa na tahara, yani awe ametawadha ndio azivae zile hofu. Ghasala fiha rijlaihi ala ma alimnahu min kalami ahli alilm, avae aoshe ile miguu yake, hii makusudi yake maana atawadhe udhu kamili ule kale ambayo tunayajua katika maneno ya ahli alilm. Sasa mtu akitaka kuvaa zile hofu, sharti linatakaniwa mwanzo awe katika tahara, yani ametawadha, salamu alaykum, ametawadha udhu kamili ule, alafu ndo anazivaa. Sio ati mtu anavaa tu hofu bila kutawadha, itakuwa huyu hukumu yake haiwezi kuingia huko. As-su'al al-ashir, swali la 10, asema rajul yamsahu ala kanadir fi awwal marra fa fi al-marrati ath-thaniya khala al-kanadir wa masa ala ash-shurab hal yasihhu mashu au la budda min ghasl ar-rijl. Hii kanadir ni kama hivi viatu kama vya polisi hivi. Polisi wanaona ile viatu vao vile. Viko kama design ya hofu sasa. Sasa viko vingine sokoni vile vina hata wanawake pia bila kuvaa vile, vina kama masponchi juu juu ile. Sasa mathalan mtu akavaa soksi na akavaa na vile. Sasa hapo nasema mtu akapangusa katika ile juu. Alafu hapa ataelezea hukumu nyingine, akaivua ile, akabakia na ile soksi. Ndio haya masala haya. Je, itasihi kwa yeye kupangusa? Aljawab, hadha fi khilaf. Ibn Uthaymeen anasema hapa pana tofauti baina wanachuoni na maulama. Ikhtilafu yao kama anasema ahli ilmi, ikhtilafu ya wanachuoni ni ikhtilafu kwa fahamu.
Hawakupigana vita. Yani akasema hadhi almas'ala waka fihi nizaa, wanaosema mas'ala haya yalitokea ni mzozo. Mzozo pale nini? Katika fahamu, si katika vita. Mtu anaweza kaila makosa au kupigana. Sasa hapa pana khilafu. Famin ahli alilmi, wako baadhi ya ahli alilmi man yara annahu, wale ambao kwenda katika kauli ni kusema kuwa idha masa ahad al-khuffayn al-a'la au al-asfal ta'allaka al-hukmu bihi. Wengine wasema hivyo, wasema akipangusa juu ya hofu au chini ya hofu basi hukumu yake itakuwa ishafungamana, wala yantakil ila thani, wala hataenda kwa ya pili. Hii ni katika kauli ambayo ya baadhi ya ahli ilmi wasema hivyo. Wa minhum, na wako miongoni mwao waliosema man yara annahu yajuzu al-intiqal ila thani, wakasema kuwa inafaa kwenda katika ya pili maadamat almudda baqiya, maadamu ule muda uko umebakia. Famathalan, mfano wake Ibn Uthaymeen uzuri wake akizungumza masala uleta mifano, asema idha masala alkanadir, pindi atakapopangusa katika hivi viatu kanadir, thumma khala'aha, kisha akavivua, wa arada an yatawaddaa, na akakusudia kuswali, falahu an yamsaha ala aljawarib, basi itakuwa ni juu yake apanguse juu ya nini? Zile socks allati hiya shurab, ambayo ni shurab katika lugha nyingine, alqaul raji, katika kauli ambayo yenye nguvu. Kama annahu, vile vile kana kwamba idha masa aljawarib, pindi atakapopangusa katika zile soksi, thumma labisa alaiha, kisha akavaa jawarib ukhra, akavaa soksi nyingine, au vile vile i kanadir, akavaa viatu, wa masa ala al-ulya, na akapangusa juu yake, fala ba'sa bihi ala alqawl raji, hapana ubaya kwa kauli yenye nguvu. Maadamat almudda baqiya, maadamu muda upo umebakia. Lakin tuhsabu almudda min almashi ala alawwal, lakini itazingatiwa kupangusa katika ile ya kwanza, la min almashi athani, si katika ile kupangusa kwa ya pili. Ni jambo ambalo la haraj, hapana ubaya. Swali la 11, kathiran ma yusalu an-nas an kayfiyat al-mashi sahiha wa mahallu al-mash. Sana sana watu huulizwa namna ya kupangusa iliyo sahihi na sehemu gani ya kupanguswa. Yaulizwa swali hili. Aljawab, jawab asema Ibn Uthaymeen rahimahullah, kayfiyat al-mash, yani kayfiyat al-mash, yani namna ya kupangusa, an yamurra yadahu min atrafi asabihi lirijl ila saqihi faqat, ni apitishe mkono wake kuanzia zile ncha za vidole vyake vya miguu mpaka katika mundi wake. Yani maksudi yake asema alladhi yamsahu, kile ambacho chenye kupangusa, huwa a'la al-khuf. Alladhi yumsahu, kile ambacho chenye kupangusa ni kile kiko juu ya khofu, ndio cha pangusa. Fayamur yadahu min indi asabihi ar-rijl ila as-saqi faqat, yani atakuwa ni mwenye kupangusa, itakuwa ni mwenye kupitisha vile vidole vyake, mwenye kupitisha mkono wake ule katika vile vidole vyake vya miguu mpaka katika saq. Wa yakunu almasu bil yadaini jamia, na inakuwa masi katika mikono yote miwili, ala rijlaini jamia, katika miguu yote miwili. Ndani eleka yani anapokusudia sema hivi. Naam, ndo hapa sema wa yakunu almasu bil yadaini jami'an ala rijlaini jamia, na inakuwa mas kupangusa ni katika mikono yote yote na vile vile katika miguu yote. Yani alyadu yumna tamsahu rijli yumna, ona, yani mkono wa kulia utapangusa mguu wa kulia, waliyadu yusra tamsahu rijli yusra, na mkono wa kushoto utapangusa nini? Wa kushoto. Fi nafsi lahdha, katika wakati ule ule, kama tumsahu al-udhnan, kama vile zinapangusa zile haya masikio, wakati mtu akija hivi ni wakati ule ni ule ule. Asema li anna hadha huwa dhahiru sunna, asema hii ndiyo uwazi wa sunna.
Liqauli al-Mughira ibn Shu'ba, qawli al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu, famasa alaiha, yani alipangusa katika zile zote mbili. Walam yakul, hakusema bada bil yumna, hakusema kuwa alianza na kulia, bal qala masa alayhi, masa alayhima. Kadhani eleka asema hivyo. Fadhahiru sunna huwa hadha, asema dhahir sunna iko hapa. Asema naam, ndio, law furida anna ihda yadayhi la ya'mal biha fayabda bil yumna qabla al yusra. Haya masala mengine, lao mathalan ikipatikania mikono yake ifanyi kazi, sakiwa ni mtu mwingine itaanza kulia na kushoto. Asema wakathiru minan nas, Ibn Uthaymeen afanya radi, asema watu wengi. Sasa radi katika fiki pia ipo. Asema watu wengi yamsahu bikila yadayhi ala al-yumna wa kila yadayhi ala al-yusra wa hadha la asla lahu fima a'lam. Wana hii sasa, kuna watu wengine wafanya makosa hayo. Kuna watu wengi ambao mtu yapangusa kwa mikono yake miwili upande wa kushoto mwanzo, anza yote miwili, alafu anakuja upande wa kushoto kulia vile vile. Hili ni jambo ambalo haliruhusiwi. Innama ulama, hakika wanachuoni, yaquluna, wanasema yamsahu bil yadi al-yumna ala al-yumna wal yadi al-yusra ala al-yusra. Haina uzito, ni maana sijui atachukua maji mengine, Allah atamuona wao wenyewe. Hawa wazushi, ndio wazushi wana maji yale yale. Kwa hiyo tutoe mfano kwa mfano mtu wasafiri mathalan, wanaweza kufanya dawa Spain huko, labda umeitwa ama Brazil kule kuna Wakristo wengi, labda mpatiwa daura yani ya miezi miwili, wakati wa tikiti haya na visa haya, kwenda na Abu Muadh labda. Sasa kufika kule labda mathalan kuna baridi, labda ile hali wewe huiwezi kule, sasa waweza ukavaa zile hofu zako zile. Sasa wakati wa kutawadha itakuwa unatawadha kama kawaida, lakini sasa ukifika katika miguu itakuwa huwezi kuiosha kwa sababu umevaa zile hofu. Sasa ni yale maji tu kuyatia huku na huku, alafu baadaye wapangusa. Sasa nasema mkono wa kulia unakuwa katika kulia na wa kushoto unakuwa katika kushoto. Swali la 12 mahali nataka tupige paka ikiwezekana paka 16 kama tutapata nafasi, ili kesho tumalize imla. Nataka kabla na nusu nishamaliza. Naam. Yaqula, asema raaina ashkhasan, asema tumeona watu, yamsahuna min asfali wa a'la, asema tumeona watu wengine wanapangusa chini ya hofu, wengine wanapangusa juu ya hofu. Famal hukmu mash haula, yani kuna hukumu gani ya hawa kupangusa hivi? Wama hukmu salatihim, na sala zao vipi sala zao? Aljawab, jawab, salatuhum sahiha. Ibn Uthaymeen anasema sala zao ni sahihi, wa udhuuhum sahih, na udhu wao pia ni sahihi. Nani wote wenye kupangusa juu na chini, nasema wote sala zao ni sahihi na udhu wao ni sahihi. Lakin yunabbihun ala anna almasha min alasfal laysa min as-sunnah, lakini wataambiwa kuwa kupangusa chini ya hofu si katika sunna. Fa fi sunani min hadith Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu qala, kasunan imekuja kwa hadith Abi Talib ya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu asema, law kana ad-din birra'yi lakana asfal al-khawf aula bilmas min a'lahu. Asema lau ingekuwa dini inaenda kwa rai, basi ingekuwa kupangusa chini ya hofu ni aula zaidi kuliko juu, kwa sababu kawaida chini ndio kukanyaga uchafu, lakini dini haendi kwa rai. Walaqad ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yamsahu dhahira khufayhi, asema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akipangusa juu ya hofu zake. Wa hadha yadullu ala anna al-mashru'a masul a'la faqat, asema hii inatufahamisha kuwa sheria ni kupangusa juu yake. Lakini ingekuwa leo sisi tunasema haifai. Ni kama mathalan muone mtu yatawadha, haanzi na upande wa kulia, aanza na kushoto katika kila kiungo.
Udhu wake ni sahihi, lakini ameacha jambo bora. Ameacha sunna, ameacha bora. As-su'al, swali la 13, asema ma huwa tawjihun qawl Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ma masaha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ba'da al-ma'ida وما روي عن علي رضي الله عنه سبق الكتاب الخفين. Asema hebu tupatie mwelekeo katika kauli ya Ibn Abbas hii. Asema kuwa hakupangusa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada al-maida, yani maana baada al-maida kana kwamba anaashiria kuwa ilifanyika kitu kinaitwa nasakh, kama kufutwa. Na hii kauli na ile iliyopokewa kwa Ali bin Abi Talib imetangulia kitabu al-Khuffain. Aljawab, jawab Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema la adri, naona sijui. Kalia mwanachuoni anasema mimi sijui. Ushasikia leo mahizbi sema maneno haya. Sasa sijui hali yasihu anhuma au la. Je, imesihi kwa hawa wawili ama haikusihi? Sijui mimi. Na hii yaonesha yatakana mwanachuoni awe hivi. Ikiwa masala umeambiwa huyajui, zungumza mbele za watu, sijui, na hili ni swali limeandikwa. Usione aibu, kwa sababu uwezo kupoteza watu, kwa sababu watu wakusikiza. Kama alivyosema Sheikh Abdul Razzaq juzi kwa tumsikiza hapa hafidhullah taala, asema hawa wanachuoni wamepata kabuli sana. Ibn Uthaymeen kila mahali, angalia huko kwetu. Ibn Uthaymeen hakuja Kenya, hajafika Kenya. Sheikh Rabi alikuja Kenya kitambo, Sheikh Muhammad Aman al-Jami, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen, Ibn Baz hawajakuja huko. Lakini angalia kauli zote zisoma sisi, wamepata kabuli. Salao hapa angesema kuwa yajua akafutu, kuna watu wanamsikia. Sasa akasema mimi sijui, sijui imesihi ama haijasihi. Na hii ya tupata faida takhasus ya Ibn Uthaymeen ilikuwa nini? Ni fiqh. Ilikuwa ni fiqh. Lakini ingekuwa ni mwanachuoni wa hadithi mathalan kama Sheikh Al-Albani, angeanza kuchambua sasa. Kwa sababu ndio fani yake. Ama ungerudi kwa Ibn Hajar Asqalani, masala kama haya angeangalia imetoka wapi, kaja nini na nini na nini. Lakini sasa hapa kulingana na hasala ya elimu yake akasema mimi sijui, akaacha pale pale, na si aibu jambo kama hili. Asema waqad dhakartu kabla hadha, asema mimi nimetaja kabla hapo anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mimman rawa ahadith al-masih, yeye amepokea hadithi hizi za kupangusa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa hadatha biha, na akaelezea watu baada mauti, baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabayana, na akabainisha anna Rasul sallallahu alaihi wasallam waqata, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wakati wake maalum. Wa hadha yadullu, na hii inatufahamisha ala anna al-hukma thabit, kwa hukmu imethibiti indahu, kwake ila ma baada mauti Rasul sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yumkin nasakh, hapa haiwezekani ikawa imefutwa baada ya mauti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii Ibn Uthaymeen amejitahidi katika kauli kama hii, nani Allahu alam, na ndio sawa alivyokwenda shekhe. Sasa basi kama ingekuwa hivyo ingekuwa tupangusi, lakini alhamdulillah jambo hili limeelezewa na maulama wengi. As-sual, swali la 14, hili muhimu sana. Sema swali la 14, hal ahkamu al-mas ala al-khuffain jariya ala al-mar'ati kama hiya binisbati lirajul wa hal hunaka farqun fi hadha? Je, hukumu za kupangusa juu ya hofu pia za muingie mwanamke kama vile kwa mwanamke, kwa kuzingatia kwa mwanamume, au je kuna tofauti baina yake? Haya ni masala. Je, hofu ni hasa kwa wanaume au kwa wanawake au wanachanganya wote wawili? Aljawab, jawab, laysa hunaka farqun baina ar-rijali wan nisa. Asema hakuna tofauti yoyote baina ar-rijal wan nisa, baina wanaume na wanawake, fi hadha, katika hii. Bimaana wanawake pia wanapangusa pia na wanaume vile vile. Kama masala swala, swala mwanamume na mwanamke wanasali sawa sawa.
Wajua hilo. Mwanamume na mwanamke wanaswali katika swala sawa sawa. Sawa sawa, hakuna tofauti. Na haya utayapata katika mwisho mwisho wa kitabu cha gani, Sifatu Salat Nabii li Sheikh Al-Albani, ameelezea kule mwisho, akaelezea hili jambo. Lengi wanawake wengi wanateleza, hasa hasa katika kurukuu sijui na kusujudu sijui wafanya sijui kujibana bana, hakuna mambo kama yale. Aliulizwa Aisha akasema mwanamume anaswali kama mwanamke, vile vile mwanamke anaswali kama mwanamume. Ndio hapa anaposema wayambaghi, asema hili ni jambo ambalo linatakana mtu alijue. Antaalama qaida, mtu ajue qaida hii, msingi kama haya. Wahia qaida hii asema anna al-asla, hakika msingi, anna ma thabata fi haqqi rijal thabata fi haqqi nisa. Huu ndio msingi, kwa lile ambalo lilothibiti katika haki ya wanaume limethibiti katika haki ya wanawake. Wa anna ma thabata fi haqqi nisa thabata fi haqqi rijal, na lile lilothibiti katika msingi lililothibiti katika haki ya wanawake limethibiti katika haki ya wanaume, illa bidalilin yadullu ala iftiraqihima, isipokuwa kwa dalili ambayo yenye kujulisha juu ya kutenganisha kwao. Sasa hapo ndio pata tofauti. Eleka. Tukitoa mfano mathalan kama kuswali, wote wanaswali, lakini sasa kuna vitu vingine vinakuwa tofauti. Kwa mwanamke aswali kama mwanamume, aswali hata kichwa kiko wazi, labda misuli iko wazi huko, hapa kuna ile sasa, lakini kuswali kuswali, kufunga kufunga. Naam. As-su'al, swali la 15 asema ma hukmu, je kuna hukumu gani khalu ash-shurab au baadhi minha liyahuka ba'd qadamain au yuzil shay'an fi rijlihi kahajarin saghir wa nahwi. Kuna hukumu gani mtu kuivua ile soksi yake, ama mtu baadhi ajikune akwangure mathalan katika mguu wake, au aondoe chochote katika mguu wake, labda jiwe na mfano wake, labda mtu amvaa. Ataelezea masala hapa. Asema aljawab, idha adkhala yadayhi min tahti ash-shurab au aljawrab, pindi atakapoingiza chini ya ile soksi yake mkono wake, fala ba'sa fi dhalika, hapana ubaya jambo hilo, wala haraj. Imma an khala'aha falyanzur, ima aivue aangalie. In khala'a juz'an yasira, atakapovua sehemu ndogo, fala yadhurru, itakuwa si yenye kumdhurisha. Wa in khala'a shay'an kathira, atakapo yani ivua sehemu kubwa, bihaithu yadhharu akthar alqadam, kwa namna itakapokuwa yadhihirika ule mguu wake, fa innahu yubtilu almas alayhima fi almustaqbal, itakuwa ni yenye kubatilisha kupangusa katika mustakbal. Sasa hapana ubaya jambo kama hili. Sasa turudia pale pale, kupangusa si kubatilika tahara. Ile masi yake itakuwa sasa itabidi itabadilika, ataanza tena upya. Swali la 16 mbona refu ile kidogo, asema as-su'al yushtahar inda ammati an-nas annahum yamsahuna al-khuffain. Asema imetangaa, imekuwa ni maarufu kwa watu wengi, yani kuwa wanapangusa juu ya hofu zao mbili, khamsa salawati fakat, katika swala tano. Thumma baada dhalika yuiduna maratan ukhra, kisha baada hapo wanarudia mara ya pili. Aljawab, jawab asema naam, hadha mashhurun inda al-amma, asema hili jambo ambalo limetangaa maarufu kwa watu wengi, yani amma, watu wa kawaida, watu wengi sasa kuenea. Yadhunnuna, wanadhania anna almasha yawman wa layla, kuwa kupangusa ni yule uchana wake na usiku wake. Yani wasema wanakusudia hawa annahu la yumsahu illa khamsa salawat, wanaona kuwa haipangusi isipokuwa katika swala zile tano. Wa hadha laysa bisahihin, asema hii si sahihi. Bali tawqit bi yawmin wa layla, bali kuweka ule wakati Usiku wake na mchana wake, yani makusudi yake nini? Anna lahu an yamsaha yauma, kwa yeye itakuwa apanguse ile mchana wake, wa lailatan, na ule usiku wake, sawaun sawa salla khamsa salawat au akthara, sawa ataswali swala tano ama swala zaidi ya hapo. Maswala tano ni kidogo, swala tano kihesabu ni asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Lakini kuna swala nyingine ambazo za kuswalia masomo rawatib zile tutazeka wapi zile? Labda umeingia msikitini. Asema wabtidaa almudda, na kuanza kwa muda, yakunu min almasih, muda unaanza wakati ule kupangusa, kama sabaka an dhakarna, kama ilipotangulia kuitaja. Faqad yusalli 10 salawat, inawezekana mtu akaswali swala 10 au akthara, au zaidi ya hapo. Falau anna ahadan, atoa mfano, lau mtu labisa alkhuf, alivaa hii khof, li salati alfajri, kwa sala alfajiri, yani mtu alivaa khofu kwa sala alfajiri, yaum alithnain, siku ya Jumaa tatu, wabaqiya ala taharatihi, akabakia juu ya tahara yake, hatta nama, mpaka kalala, yani hatta nama, mpaka kalala, yani laila ya thulatha, mpaka ule usiku wa kuamkia thulatha. Thumma masa ala alkhufi, kisha akapangusa juu ya khofu, awal marra, mara ya kwanza, li salati alfajri yaum thulatha, katika sala alfajiri siku ya Jumanne. Fahuna, hapa, lahu an yamsaha, atakuwa kwake yeye apanguse, ila salati alfajri yaum alarbiya, sawa, kwa sala alfajiri siku ya Jumatano. Tuelewana sio? Si ni hivi? Sasa tuseme mathalan mtu ampangusa leo, tuseme leo alfajiri ya leo ya Jumatano leo, akawa hofu zake zile mathalan tuseme ni mkaaji wa hapa, sasa hofu zake zile yuko hapa, kabla sala alfajiri akaoga mwenyewe, akatawadha, akavaa, akapangusa. Sasa huyu hofu yake huyu itaenda mpaka siku ya Alhamis alfajiri ndio itakuwa yaisha. Bimaana akienda zake haja ndogo, haja kubwa, akitoka na upepo, yeye ni kutawadha, akifika pale yopangusa, kwa sharti lisitokee jambo la kutangua ile eleka. Mathalan akilala akaota akatoka na manii, basi itabidi sasa aivue sasa, kutoka mambo yasharibika. Lakini maadamu ikiwa hakujatoka kitu cha kutangua udhu wake kwa mwanamume na mwanamke, labda ni haidh na nifas, ndio hapa sema fayakunu huna salla bil khuf, hapa atakuwa ni mwenye kuswali na ile khof yaum al-ithnain, siku ya Jumatatu, alfajr sala alfajiri, wadhuhur sala ya dhuhuri, wal asr sala al-asri, wal maghrib sala ya maghrib, wal isha sala ya isha. Kullu hadhihi almudda, muda wote huu, la tuhsab lahu liannaha qabla almas, hizo zitazingatiwa kwa sababu ni kabla ya kupangusa. Wasalla, ataswali ile yaum thalatha, siku ya Jumatatu, alfajr fajr, wa masa na atapangusa, wa dhuhr na dhuhr, wa masa na atapangusa, wal asr na asr, wa masa na atapangusa, wal maghrib na maghrib, wa masa atapangusa, wal isha na isha, wa masa atapangusa. Wakadhalika vile vile yumkinu, inawezekana, ayamsa li salati yawm al-arbi'a, kupangusa katika swala ya siku ya Jumatano, idha masa kabla tantahi almudda, pindi atakapopangusa kabla muda hujaisha. Mithlu, mfano asema an yakuna qad masaha yawm al-thulatha, iwe amepangusa siku ya Jumanne, li salati al-fajr, katika swala alfajiri, fi saati al-khamisa, katika swala ile saa 11. Wa fi yawm al-arbi'a, na siku ya Jumatano, masa fi saati al-khamisa, yani katika swala ile 11, illa ruba, isipokuwa robo, wabaki ala taharatihi, akabakia juu ya tahara yake, ila an salla al-isha, mpaka sala isha lailat al-khamis, yani siku ya kuamkia ile al-khamis, lailat al-khamis. Fahuna asema hapa yusalli bihadha al-wudhu, atasali kwa wudhu kama huu, salat al-fajr, sala al-fajr, yawm al-arbi'a, yani ile siku ya Jumatano, والظهر والعصر والمغرب والعشاء، ظهر عصر مغرب عشاء.
Fayakunu, itakuwa salla 15 salatan, itakuwa ameswali swala 15 min hina labis, wakati alipovaa, li'annahu labisaha li salati alfajr, kwa sababu ameivaa kwa swala alfajiri, min yawm alithnain, siku ya Jumatatu. Wabaqi ala taharati, atabakia juu ya tahara yake, walam yamsah illa li salati alfajr, wala hatapangusa isipokuwa swala alfajiri. Yawm thulatha as-saa al-khamisa wa masaa li salati alfajr يوم الأربعاء الساعة الخامسة إلا ربع، وبقي على طهارة حتى صلى صلاة العشاء فيكون 15 الصلاة. Ndani imeeleweka sasa. Hapa elezea zile namna kefia. Atabakia juu ya tahara yake na hata pangusa isipokuwa katika swala alfajiri katika siku ile ya Jumatatu, afwan siku ya Jumanne saa 11, na atapangusa swala alfajiri katika siku ile ya Jumatano saa 11 isipokuwa robo, na itabakia katika tahara yake, na ataswali ishai, itakuwa ameswali swala 15. Nadhani ile yake bimaana kuwa ilhasil hizi hofu ni kuwa mathalan tutoe mfano, tueleze yeye iko hawazi. Mathalan sahi ni saa ngapi? Saa 5:30 tuseme. Sasa mtu akapangusa, akaoga, akatawadha, akavaa hofu zake, ni mkaaji muqimu. Sasa huyu akiivaa ile hofu yake, bimaana hofu ile atakuwa nayo kuanzia sasa, bimaana ataswali swala ya dhuhuri, alasiri, magharib, ishai, alfajiri, mpaka ikifika wakati huu, ikifika tena kesho Alhamisi saa 5:30, ikiingia tu sasa saa 5 sijui na kama dakika 35, itakuwa ile muda ushaisha. Muda ukiisha itabidi afanye nini? Avue, alafu atawadhe tena, alafu avae. Nadhani eleka. Lakini labda katika ile kupangusa kwake kukatokea kitu, mathalan akatoka na manii. Sasa huu itabidi sasa itakuwa ishaharibika ile. Lakini sasa hapa Ibn Uthaymeen katika swali la kwanza ametupatia faida kuwa kuna mtu mathalan muda wake ukaisha. Mathalan mtu amevaa hofu zake kabla salat al-fajri leo tuseme, bimaana kesho itakuwa nini? Ishaisha Alhamisi. Tuseme Alhamisi kafika, akatawadha, akapangusa vile vile, akaswali, na itakuwa ile muda wake ushaisha. Ibn Uthaymeen anasema swala zake ni nini? Ni batil. So kumbuka tumoja. Sasa swala zake ni batil huyu. Naam. Tumalize swali la mwisho na kesho inshallah tutaingia almasu al-amaim, kupangusa juu ya kilemba. Kilemba kilokusudiwa hapa tutakujaona ni sana sana sehemu za bahari, utaona mtu funga kilemba kile kama hadhara mimi nafunga ile kilemba sawa vile. Yani hakitoki kwa kichwani, si vile vya kusudia vile vya hivi. Vile vya hivi hakuna. Naeleka kile ambacho kifungwa hapa kama wale watu wa tablighi chao lakini chatoka kile. Allahu musta'an. Swali la mwisho sema hapa as-sual, swali la 17, idha tawadda al-insan, pindi atakapotawadha mtu, wa masa ala al-khuffaini, akapangusa juu ya khofu mbili, wa athnai muddat al-mas, asema katikati ile muda ule kupangusa, khala khuffaihi, akavua zile hofu zake, kabla salati al-asri, kabla sala al-asiri, mathala mfano, fahal yusalli, je atasali, watasihu salatu, ni tasihu sala yake, au anna wudhuahu, huwa wudhu wake, yantaqidhu bi khali al-khuffain, wudhu wake itakuwa ni wenye kutanguka kwa kuvua zile hofu zake. Aljawab, jawab Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala sema alqawlu rajih min aqwali ahli alilmi, asema kauli yenye nguvu katika kauli za wanachuoni, alladhi ikhtarahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ambayo alichagua Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa jama'atun min ahli al-ilm, na kikundi katika wanachuoni rahimahumullahu ta'ala, ambao Ibn Uthaymeen katika wanachuoni lakini hakujitaja.
Angalia hao wanachuoni vile walivyo, yeye katika wao, lakini hakujitaja. Anna alwudhu'a, huwa wudhu, la yantaqid bi khali alkhuf, na hii ndio kauli kwa udhu hautanguki kwa mtu kuvua hofu. Nadhani kuna vitabu vingine tulisoma hivyo, wanasema hivyo utanguki. Ukisikia raji kuna kauli nyingine kinyume na hapa. Fa idha khala khufuhu, pindi atakapovua ile hofu yake, wa huwa ala taharatin, na yeye yuko katika tahara, waqad masahu, na hakika yeye amepangusa, fa inna wudhu'ahu, hakika udhu wake, la yantaqid, itakuwa sio yenye kutanguka. Wadhalika vile vile li'annahu idha masaa al-khuf, pindi atakapopangusa juu ya hofu, faqad tamma taharatu, itakuwa tahara yake imetimia, bimuqtada dalili shar'i, kwa muqtada ya dalili ya kisheria. Fa idha khala'ahu, pindi atakapovua, fa inna hadhihi tahara athabita bimuqtada dalil ash-shar'i, akivua yani tahara yake itakuwa imethibiti kwa mujibu wa dalili ya kisheria. La yumkinu naqdaha, hatuwezi tukaivunja tukaibatilisha, illa bidalili shar'i, isipokuwa kwa dalili ya kisheria. Wala dalil, hakuna dalili ala anna khala almamsuh min alkhifaf au aljawarib yantaqid alwudu. Ndio nasema hakuna dalili ya kuwa ati mwenye kuvua kile ambacho ni hofu cha kupanguswa kama hofu ama soksi, udhu wake utakuwa umetanguka. Hakuna. Wa ala hadha, juu ya hili, fayakunu udhuhu baqiya, utakuwa udhu wake ni wenye kubakia. Walakin, lakini lau aada alkhuf baada dhalika, lau atarudia ile hofu baada hivyo, wa arada an yamsaha alayhi, na akakusudia kupangusa juu yake, fil mustaqbal fala, takuwa itakani ala ma a'lamahu min kalami ahli alilmi, katika yale ambayo tunayajua katika maneno ya wanachuoni. Lakini leo ingekuwa mtu angesema na mimi pia katika wao, kama yule mmoja sufi yule asifu masufi wale tablighi alisema na sisi ni katika maula, anasema sisi ni katika tawfiki sasa, ni sisi safiki gani? Hata na kitabu kimoja cha fiqh shasomesha kama hizbi ndio hivyo, sijaona kitabu chochote cha fiqh shasomesha. Ama wapo ushaona Manhaj Salikin au Nurul Basair wasomeshe wao, wasema shekhe wetu Said Sabiq hasomesheni fiqh sunna ya Said Sabiq, wasema birri wenyewe uwezi. Allahu ta'ala umekuwa hapo inshallah musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.